Yes, here we go, mdau wangu, bila shaka hujambo. Jina langu ni Nasibu Khan, tutorial nambari 32 ya mafunzo haya ya Adobe Photoshop, ambapo hii leo nitakwenda kuzungumza masuala makubwa. Pia nitakwenda kuzungumza kuhusiana na pen tool, lakini pia nitakwenda kukugusia kuhusiana na curvature pen tool katika siku nzima ya hii leo. Sasa uta right click hapa, utaweza kutumia herufi P, itaweza kualternate curvature pen tool, freeform pen tool pamoja na pen tool yenyewe, na ndo hizi zenye herufi P. Kwa hiyo hizi nyingine hazihesabiki hapa kama tool, isipokuwa zinahesabika kama msaada wa kusaidia curvature, freeform pamoja na pen tool. Hata usivyotumia add anchor point, usivyotumia delete anchor point, mambo yatakwenda vizuri tu, lakini zote nitakwenda kukufundisha. Twende tukaone jinsi gani ambavyo pen tool inafanya kazi. Kwa hiyo nitaminya hapa, then nitaminya hapa, nitaminya hapa. Sasa nikitazama sijapata mstari minyoofu, kwa nitaminya Control Z. Ukitaka upate mstari ulionyooka minya shift kutoka hapa utaminya mara moja, then utakuja utaminya na hapa ukiwa umeshika shift pap, utapata mstari ambao umenyoka kama hivi. Then utakuja utaminya hapa na left click. Wakati huo unatumia pen tool, utakuja hapa utaminya left click, then utakuja hapa utaminya left click. Sheria ya pen tool ili iweze kufanya kazi vizuri inabidi ulipoanzia uje uunganishe. Kwa utakuja tutaunganisha na hapa pap, itakuwa tumeweza kuunganisha vizuri kabisa. Then baada ya hapo nitakuja hapa chini hapa panaitwa add layer, nita add layer hapa. Kwa hiyo layer nishai add, then na select ile layer pale, nakuja hapa, wakati huo nina pen tool bado, na right click hapa, then nasema make selection. Kwa hiyo itakuja hii dialog, wewe utasema okay. Kwa hiyo utakuwa ume make selection kama hivyo. Ili rangi iliyokopo hapa ije hapa, utaminya alt, then utaminya backspace katika keyboard, rangi ile ya juu, rangi hii hapa juu, hii ndio itatokea hapa. Nikiminya alt then backspace, minya ile backspace ambayo imeandikwa kabisa backspace katika keyboard yako. Kwa hiyo nitaminya hiyo itakaa, lakini kama nitaminya control then backspace itakuwa rangi ya chini ndio itakayoadiwa hapa. Kwa mfano nikiminya control then backspace, ile rangi ya chini hapa ndio imeweza kuadiwa hapa. Lakini pia una uwezo wa kuminya X hapa pap, ile ya juu, ile ya chini itakuja juu na ya chini itakuja hivyo basi. Kwa hiyo hapa mimi nataka hii ya juu ndio ije iwekwe hapa, kwa nitaminya alt backspace. Kwa hiyo itakuwa imekaa pale. Kutoa hii selection unayoiona, nini cha kufanya? Wewe utaminya tu control D, yani control D select, itakuwa ume deselect kama hivyo. Ni mwanzo mzuri wa kuweza kutengeneza template zetu. Then nitachukua hii layer, nitaicopy, kwa nitaileta mpaka hapa, nitaiachia, nitakuwa nimeicopy. Then nitakuja katika ile ya chini, nitakuja FFX hapa, then nitasema inaitwa blending option, nitaselect ya chini, then nitakuja blending option hapa, then nitakuja hapa panaitwa, yani hii FFX yenyewe ndio blending option, sawa? Ndio maana ukiklik hapa juu inakuambia blending option. Kwa hiyo katika blending option hivi vyote vinapatikana katika blending option. Mimi nitakuja hapa nitasema color overlay. Kwa nita click pale color overlay, then nitaweka rangi hii hapa ya rangi sijui ya njano. Sio mzuri sana kwenye kuzitambua rangi majina, ila naweza kuzitumia rangi. Sinajua asilimia kubwa ya wanaume ni color blind. Sasa mimi ni color blind lakini katika upande wa majina, ila kuzitumia kwamba nzuri ipi najua, alhamdulillah. Okay, kwa nitasema okay. Sasa manake sasa hivi hii inasomekana kama color overlay, yani itasomekana kama layer lakini ina effect ya color overlay. Rangi gani? Ukitaka kujua una double click pale kwenye overlay, itafunguka dialog, itakwambia rangi hii hapa. Okay. Kwa sasa hivi iko nyuma ya hii. Kwa hiyo nikizima hii unaiona ile pale. Nikiwasha hii manake hii imeiziba hii ya chini. Kwa hiyo nini cha kufanya? Ona hii hapa. Kwa hiyo nikiwasha hii ile huioni. Kwa hiyo nitaiselect ile ya chini, then nitatumia arrow button katika keyboard yangu kuweza kuipandisha juu. Kwa hiyo nitaiselect kama hivi, then nitakuwa natumia zile arrow button katika keyboard ili niweze kuipandisha ije juu. Lakini utaipandishaje? Hakikisha umechukua move tool. Ukiwa umechukua pen tool huwezi kuipandisha. Chukua move tool then iselect, then minya arrow button katika keyboard, utaiona ikiwa inapanda taratibu kama vile, sawa. Kiuhalisia ikiwa imepanda mpaka juu hivi inaonekana vibaya. Mfano hii hapa. Kwa hiyo layer yako ni hii. Lakini ukiishusha, unaweza ukaishika tu hivi ukaishusha kidogo labda mpaka katika eneo hili, itaonekana iko vizuri kabisa, imependeza. Then unaweza pia ukairotate ukaja hapa pembezoni mwa hizi kingo, ukiweka tu hivi, hujaminya mouse yako, unaleta tu mouse mpaka hapa mwishoni, utaona kuna kijimshale pale kinaelekea kama kinakunja. Ukikikunja hivi, ukifanya hivi inakuwa hivyo. Kwa unaweza ukafanya hivyo then ukasogeza hivi, ukawa pia umetengeneza template nzuri kweli kweli, alafu utashusha chini. Kwa utakuwa kwa kuanzia tunaweza tukasema umeweza kudesign Template nzuri kabisa. Kwa hiyo hapo sasa unaweza kuja file then ukasema labda place linked ama place embedded. Kuna tofauti kubwa kati ya place linked na place embedded, lakini kwa sasa acha nisikuelekeze tofauti yake ilipo. Haiwezi kukuathiri chochote wa sasa hivi ukiwa unafanya kazi. Kwa hiyo sioni sababu ya kufanya tutorial iwe kubwa. Kwa nitakuja hapa nitaweka picha, labda picha gani hapa? Labda nachukua picha hii hapa. Iko wapi? Chukua picha gani hapa? Nimefikia stage mpaka picha zangu mmezizoea bwana. Okay, acha nichukue picha gani hapa? Labda acha nichukue picha hii hapa. Nitachukua tu picha hii kwa kuanzia. Picha ya dada. Then nikija hapa nitakuja hapa nitaminya okay. Then nitakuja hapa na kushauri sana, ukishapachika picha hebu right click then sema rasterize. Hiyo inasaidia picha hata ukiwa unaikuza hivi isipungue ubora. Hata ukiwa unaikuza hivi isipungue ubora. Sawa? Kwa nitasema okay, then nitakuja hapa subject, nakuja tu nitaselect ile picha, nitaiselect, then nitakuja subject, nitaka niitoe background. Nitakuja select then nitasema subject. Itaload kidogo hapo kwa kiasi chake, itaload kama hivyo. Ikisha load itakuwa imefanya selection kama hiyo, then mimi nitapiga layer mask. Nadhani tulifundishana eh? Kwa baada ya hapo mimi nitapiga layer mask. Kwa hiyo picha itakuwepo hii hapa. Kwa hiyo ninachokifanya, ukiitazama hii picha ipo juu, alafu ya maumbo yako chini. Maana yake hii picha itabidi niishushe mpaka hapa ili iwe nyuma pale. Kwa unaweza ukaiweka hii picha yako hapa sasa. Sawa eh? Ama unaweza ukaiweka maeneo haya, ni wewe tu unatakaje. Unaweza ukaweka maeneo haya safi kabisa. Kwa ukaanza mwanzo wa designing, absolute marvelous, fantastic kweli kweli. Ukaja hapo ukachukua hapa type tool ukaanza kuandika hapa labda lean with earth. Napenda sana hili neno lean with earth. Lean with us. Hii ni us jamani, sio earth. Us. Yaani jifunze nasi. Kwa utaweka kama hapa, unaweza kupunguza kidogo ukubwa. Utapunguza kidogo ukubwa mwenyewe kama hapo. Unaweza ukaweka hapo lean with us, then ukaja hapo ukaminya alt, then ukacopy, unaminya alt then unashusha chini, eh? Unaminya alt then unashika left click unashusha chini. Unaweza ukaandika hapo lean with us, ukaandika sasa hapo labda Adobe Audition. Bwana, mafunzo ya Adobe Audition pia tunayo. Labda Lean with Earth Adobe Audition CC. Sawa, then utaichukua hii utaiweka hapa. Sasa hii nakushauri utaselect hapa, then utakuja katika character hapa, character. Ukiona huioni utakuja katika window then utasema character. Sawa, utatafuta character utaiclick, kwa hiyo ita pop hivi. Nitakuja hapa nitasema labda iwe na mwandiko gani, regulars ama light. Nitaweka regular tu. Labda Lean with Us Adobe Audition CC. Sawa? Okay, nitaweka kama hapo, nitasema okay. Kwa hiyo naweza nikaisogeza hii, au naweza pia nikaja tena hapa nikaandika nikasema hapa labda master course, then nitaminya enter pap, then nitakuja hapa nitaachanisha kidogo za chini zijulikane, nitaongeza namba kama hivi inatosha. Hii hapa kwa utaweka hapa lean with us. Sawa, eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tunaona. Somehow ukiangalia kidogo inavutia. Sasa ndio pale unaona mtu sasa anakuja anaweka details zake, mwingine anakuja hapa, ushaona anachukua tena rectangle. Kumbuka hapo idea anatoa tu kichwani eh. Ukiwa umedesign vitu vingi basi unatoa tu idea kichwani kama hivyo, safi kabisa. Nitachora rectangle kama hii kwa sababu ina duara hapa, nita double click, nitakuja kuibadilisha rangi, nitaweka labda rangi hii. Jitahidi sana, designer mzuri hatumii rangi zaidi ya tatu au nne. Rangi ni mbili tu. Unatumia rangi mbili au rangi tatu umemaliza. Sana sana umeshindwa nne. Kwa utaweka kama hiyo hapo, unaweza pia uka double click, uka control J ama ukaicopy hapa. Then hii ya chini yake ukaja uka double click ukasema labda okay. Sasa tazama, umeona hii ya chini na minya zile button za kuipandisha, unaona inapanda, imepanda kama pale. Then naipunguza opacity. Opacity ni ule mng'ao. Fill Ni ule rangi yake ile, lakini opacity ni kule kung'aa kwake. Sawa, pap, kwa utakuwa unapunguza kama hivi. Pap, kama hivi. Utaminya pembeni, inatosha kabisa. Ukiona kama haijakaa sawa utaongeza kidogo. Safi kabisa. Kwa hivyo ndivyo ambavyo watu wanaweza kufanya kazi. Kwa utaandika taarifa hapo mbalimbali, lakini haya maandishi pia unaweza ukayasogeza kidogo chini pap, mpaka hapa, then hii ukaweka hapa. Sawa, unaweza ukaklik hii ukaja character, then ukasema acha niweke black kama hivi. Yes, lean with us. Sawa, eh? Unaweza ukaweka hivyo. Lakini pia unaweza uka add stroke, eh? Utaselect hii maandishi ukaja hapa FFX itakusaidia ku add stroke. Utakuja stroke. Stroke ni ukingo kuzunguka yale maandishi. Kwa hiyo nita click pale kwenye stroke, then nita double click hapa, nitaweka rangi hii. Sawa, unaona kule pembeni kama inazungukwa na ile rangi. Kwa hiyo utaangalia inapendeza. Ukiongeza stroke hii kama hivi umeweka hapo 7, inabadilika kabisa rangi. Unaweza ukaja hapa ukaweka outside, kwa ile stroke inazunguka nje kule outside ya yale maandishi. Ukiweka inside maana yake stroke inaingia ndani, inaminya yale maandishi. Ukiweka center inakuwepo kama hivi. Kwa hiyo mwenyewe utakuwa unacheza nazo kuweza kuona stroke gani ambayo itakufaa. Ukiona haikufaa uta cancel tu hapa, sio lazima kutumia stroke. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanafanya na hivyo ndivyo ambavyo watu wanaweza wakadesign. Twende tukaone jinsi gani pia tunaweza tukatumia tena pen tool. Nitakuja hapa nitasema file, then nitasema new, rafiki yangu, nitakwenda kufungua karatasi nyingine ya 1080, nita create hapo, itafunguka karatasi yangu. Nitakuja kukuonyesha tena jinsi gani ambavyo tuna uwezo tukatumia tena pen tool. Sasa kuna mwingine anatumia pen tool katika mtindo huu. Ona kama mimi nimemeza hivi vitu, yani kama nimehifadhi hizi layout. Mwingine anachora kama hivi, sawa? Mwingine anachora kama hivi, safi kabisa. Akimaliza hapa ana unlock, then ana add layer. Akisha add layer, akija hapa ana right click, anasema make selection. Where? Akija hapa ana right click, then anasema make selection, ata make selection, atasema okay. Then hapa atakuja ataminya alt backspace, ataadi rangi pale. Then baada ya hapo ana uwezo akaminya control D ili kudeselect. Then akaja tena hapa akachukua pen tool yake, akaja tena kuchora umbo jingine hapa. Atachora sasa kutoka hapa, ana uwezo wa kuchora hivi pap, then akaja labda mpaka hapa pap, akaja hapa pap pap, akaunganisha hapa, then akaadi tena layer nyingine. Kila unachokifanyia unachokichora unakiadi ya layer yake. Then akaja hapa akasema make selection, atasema okay. Then hapa atajaribu ku double click hapa kuweza kubadilisha rangi, labda ataweka rangi fulani hii. Unaweza ukaweka hata rangi hii hapa, sio mbaya. Utasema okay. Then utaminya alt backspace, utakuwa umeweza kuadi rangi pale. Then utaminya control D, utakuwa umedeselect. Kwa hiyo then hapo utakachokifanya, una uwezo sasa wa kushusha hii chini, utaishusha chini, kwa hiyo itakaa kama hivi. Kwa hiyo mtu akitazama anaona jamaa amefanya designing ya rangi hizi ziweze kulingana kama hivi. Unaweza ukapandisha juu kidogo pap kama vile, then unaweza ukaongeza hapa kidogo kama hivi, mambo yatakuwa mazuri. Utapandisha kidogo juu, zitakaa kama vile. Na huu ni mwanzo mzuri wa wewe kuweza kufanya designing yako, na una uwezo sasa ukaziminya zote mbili alafu ukazi merge zikawa kitu kimoja. Lakini unaweza kukliki hii ukaikopi hapa, then ukaibadilisha rangi ile ya chini yake, ukaja FFX hapa ukasema labda color overlay, then ukabadilisha rangi. Utaibadilisha rangi, mfano utaweka rangi, tuweke sasa rangi hii hapa. Kwa hiyo ukitaka kubadilisha rangi hapa una double click, then unakuja unachovya hii pap, unasema okay. Kwa hiyo hapa panabadilika rangi pap. Kwa sasa hivi nikipandisha juu ile kupitia arrow button, unaona inaleta hii. Kwa hiyo utaleta hii, then utakachokifanya utakuja na rangi hii hapa, utaiduplicate ziwe mbili pap, then itakuja hii ya chini, utakuja utasema FFX, utaklik utasema color overlay iwe rangi gani, utamwambia naomba, uta double click, then utasema naomba iwe rangi hii, utasema okay. Hakikisha unasema okay huku kwanza, then uje hapa na utasema okay. Ukija hapa utaipandisha pap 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 kama hivi. Kwa hiyo itakuwa umeweza kufanya designing nzuri kama hiyo, lakini umetumia nini? Umetumia pen tool tu peke yake. Then ukaja hapa sasa, ikawa ni mwanzo wa designing nzuri kabisa kabisa. Kumbuka hizi ni layout, kwa ukaweka kama hivi layout yako hapa, au unaweza ukaweka hadi hapa, sio mbaya. Then ukaandika hapo labda Utachora kama hivi. Sasa nakumbuka nilikwambia ukitaka kuikunja hii unakuja sehemu moja ambayo inaitwa properties, utakuja katika window, then utasema properties, nataka niikunje hii. Kwa nataka niikunje sehemu moja pekee lazima hapa, kwa kuwa nataka nikunje pande tofauti. Kwa utapeleka hii kulia. Ukiminya hapa ukipeleka kulia unakunja hivi. Sawa sawa tu na kufuta then kuandika namba labda 70. Umekunja kama hivyo. Sawa, then utakuwa umekunja kwa 70. Ukitaka ukunje kwa pamoja, basi unatakiwa ufute hiyo namba uandike 0, uandike 0, then minya pembeni. Ukitaka kukunja kwa pamoja utawasha hii. Kwa namba utakayoandika hapa itaandikwa kote. Kwa mfano hapo nataka nikunje kwa 10. Taandika tu pale 10, nimeandika sehemu moja, then naminya pembeni pap. Kote kume tokea kwa 10. Oh, hapana. Angalia, futa hii, andika 0 ili kote kuwe sawa. Then washa hii. Hakikisha iko hivi. Kwa namba utakayoiandika hapa, labda tuandike labda 10. Utaandika 10. Kwa kote automatically itakuwa imetokea ile namba 10. Kwa mfano ukiweka hapa 10, kote huku kutakuwa kumejikunja kwa 10, ukiongeza kote kutakuwa kumejikunja hivyo. Unaweza ukafuta ukaandika, lakini unaweza ukaja hapa ukaminya left click bila kuachia. Ukipeleka kushoto unapunguza namba, ukipeleka hivi unakuwa unaongeza namba. Kwa hiyo mimi nataka tu nikunje kidogo. Kwa una uwezo wa kuja hapa tu nika highlight then nikaandika labda ijikunje kwa 40. Then nitaminya enter. Utaona umbo lako limeweza kujikunja kwa ukubwa wa 40 kama hivyo. Kwa hiyo ukaanza hapa designing yako, labda ukaja hapa ukaandika sasa pale tuandike labda join with us, join us, sawa. Uta double click hapa then utaweka rangi hii, utasema okay. Utakuja hapa katika maandishi uta control A, control A ni kusawasawa na ku highlight, then uta double click hapa juu, utachukua rangi hii, utasema okay. Kwa maandishi yako yatakuwa hayo, then utaanza. Jitahidi rangi unazotumia ndio hizo hizo ziwe za maandishi. Alafu hii unaweza ukaja ukaipiga stroke nyeupe. Sasa ukaja hapa katika FFX ukaja ukasema stroke hapa, uta select stroke. Stroke ni ule ukingo, ukasema sasa nataka nipige stroke nyeupe, uta double click hapa. Una uwezo wa kubadilisha rangi huku. Angalia sasa kitu kikubwa, unapo double click hapa kuna dialog inafunguka. Hii ndio inakusaidia kuweza kuweka rangi. Unaona nilivyoweka nyeupe huku nako imekuwa nyeupe. Mfano nikiweka nyekundu, unaona na kule inakuwa nyekundu. Kwa hiyo pale weka nyeupe, utaweka nyeupe. Hakikisha unasema okay hapa, then ndio uje huku useme okay. Sawa eh? Anza kuweka okay huku, then uje huku uweke okay. Ukija double click mfano hivi, then ukawa huku hujaweka okay, ukiminya huku haitaki, haiendi. Lazima useme kwanza okay huku, then uje hapa useme okay. Kwa hiyo itakuwa imetoka vizuri kabisa, join with us. Then hapa chini unaweza ukaandika we provide better service. We provide better service. Sawa? Naweza nikaklik hapa, nitasema kwanza okay nilichokiandika, then nitachukua move tool, nitaselect maandishi, nitakuja hapa katika character, then nitapunguza, nitasema isiwe black, iwe regular tu, itakuwa regular kama hivyo. Then nitapunguza ukubwa wa maandishi, nitapunguza tena ukubwa wa maandishi kama hivi, unaweza kuongeza kidogo. Kwa hiyo itakuwepo maandishi yako hapo kama hivi, utaweka hapa labda we provide better service. Na una uwezo pia ukaja hapa uka right click hapa ukachukua tena rectangle tool ama ukachukua line tool, ni wewe tu. Utachukua rectangle tool then utakuja utachora hapa kaji rectangle kadogo kama haka pap, utakachora kama kaji rectangle kadogo kama hako, then uta double click utasema kawe na rangi hii. Kwa uta double click hapa, ama unaweza ukaja uka double click hapa pembeni, then utasema iwe na rangi hii, utasema okay, itakuwa hiyo hapo. Kwa utachukua move tool, utaminya pembeni, utatazama designing yako, je, ina afya, inavutia? Kwa hiyo hivyo ndivyo watu ambavyo wanafanya kwa kupitia software hii ya Adobe Photoshop, lakini kwa kupitia panel hii ya Pen Tool. Hapo tumeweza kuona tu kuhusiana na Pen Tool. Twende tuone pia Pen Tool inawezaje ikafanya kazi nyingine. Yes, okay. Kwa hiyo naweza nikafuta hivi vyote, nita highlight kama hivi, naweza nika delete, nika delete kama hivyo. Naona haitaki. Okay, hii acha ni lock. Utailock, kuilock ni hapa, unaiminya tu hivi. Kwa sasa hivi uki highlight una select hivi, then una uwezo wa kuvidelete kama hivyo. Then you utai unlock.
Okay, sasa hivi pia una uwezo wa kuona jinsi gani ambavyo pen tool inaweza ikafanya kazi. Unaweza ukaja hapa uka right click then ukasema pen tool. Ukishachukua pen tool, hakikisha caps lock umeizima. Ukiwasha caps lock itaonekana hivyo, ukizima itaonekana hivi. Kuna uwezo wa kuchora hapa kutoka hapa pap, then ukashika shift pap, ukaja hadi hapa ukachora hivi pap, then ukaja hapa ukachora, ukaja hapa ukachora, ukaja hapa ukaunganisha pap, utakuwa umeunganisha kama hivyo. Baada ya kuunganisha kama hivyo, uta add layer, then uta right click, utasema make selection, utakuwa ume make selection, utasema okay. Kisha sema okay, utasema alt backspace, kwa hiyo utajaza ile rangi pale, then utaminya control D kutoa hiyo selection, utakuwa umeweza kuchora umbo zuri kama hili. Lakini pia una uwezo wa kuduplicate. Utaduplicate kama hivi. Ukisha duplicate utakuja ile ya chini, utakuja FFX, utasema color overlay. Ukishasema color overlay, then uta double click hapa kuweza kubadilisha rangi, utasema labda iwe ya njano kama hivi, utasema okay, then utasema na hapa okay, then utatumia arrow button katika keyboard kuweza kuipandisha. Kwa utakuwa umeipandisha kama vile. Sasa ukiona huku pembezoni kama imeishiliza, utaiselect, utaifuata hii hapa, then utaivuta huku pembeni pap, itakuwa kubwa kama hivi, then utasema okay. Kwa hiyo huu unaweza ukawa ni mwanzo mzuri wa wewe kuweza kudesign vitu mbalimbali. Unaweza kuja hapa ukachora rectangle zako kama hivi pap, utachora rectangle yako kama hiyo. Ukishaichora utai double click hii rectangle. Ukishai double click utaiwekea rangi nyingine, mfano labda rangi hii. Okay, acha tuweke rangi gani hapa? Utakuwa uwe mzuri katika kuselect rangi. Labda tuweke rangi hii hapa. Okay, utasema okay. Utakuwa umeweza kuweka rangi kama hiyo. Lakini pia una uwezo wa kusema size rectangle ikae hapa. Hapa hapa. Sawa, utaminya alt katika keyboard, utaishusha na nyingine. Itakaa hapa. Utaweka kama hapa. Utaminya tena alt katika keyboard, utaileta na hii nyingine hapa. Kwa utakuwa umeweza kuanza kufanya designing nzuri. Unaweza ukaminya hii, utaisogeza kidogo juu kama hivi. Utaisogeza juu, then hii pia yenyewe utaisogeza juu kama hivi. Unaweza ukaisogeza juu kama hivi. Then ikawa ni mwanzo wa kuweza kufanya designing yako. Lakini pia unaweza wa kuclick hii ukasema iwe na stroke, utaadi stroke kidogo hapa kuongeza ladha kidogo. Stroke gani? Utasema labda iwe stroke nyeupe. Umeona? Itakuwa hivi, umeweka stroke nyeupe. Sasa huku pembeni haionekani nyeupe kwa sababu huku kuna rangi nyeupe, kwa utasema okay. Sawa, kwa utakuja na hii pia utasema FFX, utasema labda stroke. So sasa hii unaweza ukasema iwe na stroke ya rangi gani? Unaweza uka double click hapa then ukasema iwe stroke ya njano. Kwa utasema okay, then na hapa utasema okay. Lakini pia unaweza ukaja hii ukasema stroke iwe na stroke ya rangi gani? Unaweza ukaja hapa FFX ukasema stroke ya rangi gani? Itafunguka dialog ya rangi ile, uta double click hapa utasema iwe na rangi hii. Kwa hiyo itakuwa stroke ya rangi hiyo. Utasema okay. Utasema okay. Kwa hiyo ukitazama sasa hivi absolute marvelous inavutia kweli kweli, na unaweza ikawa ni mwanzo mzuri wa wewe kuweza kufanya masuala yako mazuri kabisa kabisa ya kuweza kudesign. Unaweza ukachukua rectangle yako hapa, ama unaweza ukaja hapa uka right click ukasema ellipse, then ukashika shift ukachora duara lako kama hivi. Tuseme hiyo ndio logo. Utakuwa umeweka kama hapo. Basi hapo utasogeza kama hivi, na mwanzo mzuri wa design. Na yenyewe ukasema FFX iwe na stroke kidogo, utasema ni hadi stroke hapa ya rangi gani? Nitamwambia ya njano. Kwa utakuja hapa uta double click utaweka stroke ya njano. Okay. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo watu wanafanya kazi kwa kupitia software hii ya Adobe Photoshop, hususan katika masuala mazima ya kutumia pen tool. Tukutane katika tutorial nambari 33 ambapo nitakufundisha jinsi ya kutumia pen tool pamoja na curvature pen tool, jinsi gani ambavyo tunaweza tukatengeneza maumbo mbalimbali. Kwa hiyo baada ya hapo tukimaliza, nitakupa walau ofa ya tutorial kadhaa za kwenda ambazo nitaelekeza jinsi ya kudesign sasa. Kwa hiyo tutakuja na poster, tutaanza kuidesign. Baada ya tutorial hii inayofuata tutaanza kudesign poster pamoja na vipimo vyake. Jina langu ni Nasibu Khan, tumia 0655 25 11 78. Wa ila liqa, na Bwana asifiwe. Bye bye.